Tumetembelea wilaya ya Ilala na bado tunaendelea, na kazi kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na maagizo ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sekta ya afya, umeme, barabara, maji, elimu, vyote ambavyo vimeandikwa na alivyovielekeza katika hotuba mbalimbali ndio kazi tulikuwa nayo. Na mnakumbuka ya kwamba tulipewa pesa ya kujenga hospitali za wilaya ikiwemo wilaya ya Ilala kwa maana eneo hili la Kivule. Ujenzi ushakamilika muda mrefu. Changamoto ni kuanza kwa kufanya kazi. Nimeelekeza manispaa ya Ilala kama nilivyoelekeza Kigamboni. Hospitali hizi lazima zianze kuwahudumia wananchi ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6, kuhakikisha kwamba wana Kivule, Gongo la Mboto, Chanika kote kwa maana ya hospitali ya wilaya inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Majengo yako tayari na tumeshakubaliana kwamba vifaa vyote vinavyotakiwa kuwepo viwepo kabla ya tarehe 1. Na leo tumekabidhi magodoro kama mchango wangu 286, ambao magodoro haya yataongeza chachu katika utendaji kazi wa wataalamu wetu na wagonjwa watakaokuja hapa. Maeneo manne ambayo tunategemea afanye kazi: OPD, mama na mtoto, wazazi na maabara yenyewe, kuhakikisha kwamba kila anayekuja anaweza kupata kipimo hapa bila kuhangaika kwenda Mwananyamala. Lakini la pili, tunalo jengo ambalo linajengwa kwa Unisource ya manispaa, ambapo jengo hili litakuwa ni la watu wenye uwezo wa kupata huduma binafsi. Kiswahili chake nafikiri ndio hivyo. Huduma hizi zitapatikana hapa hapa. Na jengo hili lilitegemea kukamilika mwezi wa 9, lakini nimewambia nataka tarehe 31 mwezi wa 8 ile imeshakamilika. Lina ghorofa 4 na itafanya kazi ya kuwahudumia wananchi wote wa wilaya ya Ilala na jirani wanaotoka nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa ujumla, huduma ya afya inazidi kuimarika, na lengo la kuleta hospitali hii ya wilaya huku ni kuwapunguzia wananchi mzigo wa kusafiri mwendo mrefu wakipambana na foleni, gharama kubwa kwa wale ambao hawana usafiri, lakini mwisho wa siku aweza kufika hospitali wakiwa wamechelewa. Na tunataka hospitali yetu hii ya Kivule ambayo ni hospitali ya wilaya ya Ilala iwe na emergency department, ili inapopatikana magonjwa ya dharura ikiwemo pamoja na ajali katika maeneo yote haya ya Gongo la Mboto, Pugu na maeneo mengine, wanakimbia hapa, wanapata huduma kwa wakati na wanapona, wanaendelea shughuli zao za kujenga uchumi. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu ambalo wanailala wanatakiwa walifanyie kazi, na bahati nzuri mkurugenzi na meya wake wameniahidi ya kwamba tarehe 1 hospitali itafunguliwa, na hii itakuwa na watumishi 60 ambao nao wote wanatakiwa kuwepo. Kwa hiyo watumishi 60 na huduma hizo zote nilizozitaja kupatikana hapa tarehe 1. Hatuwezi kukaa na majengo haya yamebaki tu kama sanamu. Tulijenga kwa haraka ili tuwape huduma wananchi, hatukuyajenga ili baadaye yakae na mwisho wa siku yaweze kuharibika. Jambo la pili, tuna changamoto ya barabara. Barabara tulizonazo ziko za aina mbili, ziko barabara za TANROADS na ziko barabara zinazojengwa na TARURA. Na hata barabara tuliyopita kutoka Banana inayokuja Kitunda inaenda mpaka Msongole ina kilomita 14.7. Na barabara hiyo inajengwa sasa hivi kwa lami kipande cha kilomita 3.2. Manake bado kuna kilomita 11.5 ambazo hazijengwi kwa lami, jambo ambalo linawapa shida pia wananchi wengi wanaoishi makazi ya maeneo haya na kata zake kupata shida kubwa. Hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmejionea madimbwi na mashimo ambayo ni mateso makubwa. Lakini tuna madaraja makubwa mawili, Ulongoni A na Ulongoni B, ambao nayo pia yamekuwa na changamoto kubwa sana, yanawapelekea wananchi kupata adha na wakati mwingine kukata kabisa mawasiliano. Kutoka hapa mtaenda kuona kama bado mna nguvu, lakini mimi lazima niende. Kwa kifupi, ujenzi wa madaraja haya mawili unaanza tarehe 1 mwezi wa 6. Nimeelekeza madaraja yote mawili yaanze kujengwa tarehe 1 mwezi wa 6 yenye thamani ya bilioni 7. Maana yake kuna bilioni 4.5 kwa Ulongoni A na kuna 2.5 kwa Ulongoni B. Madaraja haya ni makubwa na tayari tumeshaingiza kwenye DMDP ili kuhakikisha wana Ulongoni A na wana Ulongoni B katika kata ya Gongo la Mboto wanapata huduma yao na mawasiliano yanakuwepo kwa wakati. Kwa hiyo mkandarasi ameshapatikana, nimemwambia tarehe 1 mwezi wa 6 ujenzi uanze haraka kadri iwezekanavyo.
Lakini la pili, tunazo barabara katika mkoa wetu ambazo ziko chini ya TARURA. Tumetenga pesa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kufanya ukarabati kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Na tunaamini ya kwamba sasa hivi mvua zimepungua na huenda mvua zikaondoka kabisa. Tuna zaidi ya kilomita 350 zitakazokarabatiwa chini ya TARURA. Na mgawanyo umewekwa, lakini bado sijalizika vizuri. Nimewaelekeza sasa hivi watu wa TARURA mkoani, mgawanyo lazima uzingatie wilaya ambayo ina barabara nyingi za lami isiongezewe tena barabara nyingi za ukarabati kupitia changarawe. Tuwape ambao hawana kabisa lami. Mathalani walikuwa wameniambia Kinondoni walitenga zaidi ya kilomita 50. Wakati huku Ilala wametenga kilomita 28. Wakati ukipita huku unaona hatuna lami nyingi kwenye wilaya ya Ilala, lakini Kinondoni kuna lami angalau nyingi. Kwa hiyo lazima ukarabati wa hizi barabara uende kwa wale wananchi ambao wanahangaika kila siku na matope na hawana barabara za lami. Kwa hiyo mgawanyo huo nimwambia upitie upya, lakini nao matumaini ya kwamba zile ambazo hazipitiki na bajeti bado haijapatikana ya fedha ya kujenga kwa lami, basi Mwenyezi Mungu atatuwezesha chini ya Dr. Magufuli tuzijenge au tuzikarabati kwa njia ya changarawe ili wananchi waendelee kupata huduma wakati tukiendelea kukusanya mapato kwa ajili ya kujenga barabara za kudumu, kwa maana barabara za lami. La mwisho tu, tuna mambo ya umeme. Nimeshaelekeza watu wa TANESCO ya kwamba kuna maeneo mengi, hata ukienda Zingiziwa kule, ukienda Kazimzumbwi kule, kuna maeneo mengi ambayo waliahidiwa kupata umeme lakini wengine bado hawajaunganishwa umeme. Nimemtaka meneja anayehusika kuhakikisha kwamba ahadi hiyo inatekelezwa kwa wakati. Tatizo tulikuwa nalo tu sisi ni moja, ni tatizo la kiuongozi la kufuatilia ahadi zinazotolewa na viongozi. Wakipewa watu maelekezo hakuna kinachofuatiliwa. Na mwisho wa siku unajikuta wananchi wanabaki kumlaumu Dr. Magufuli, kumbe alishatoa maelekezo muda mrefu. Swala la umeme halipasi kuwa changamoto. Swala la barabara halipasi kuwa changamoto. Swala la afya halipasi kuwa changamoto, wala elimu. Angalau kidogo naweza kuelewa kwenye swala la maji, kwa sababu maji tunategemea kutoka Mpera kisima 20 vyenye ujazo wa lita milioni 200 ambao mtandao wake ulikuwa unagharimu zaidi ya bilioni 370 ili iweze kufika mpaka huku. Lakini bado tumevuta maji kutoka Ruvu Juu ambayo yameshaingia mpaka upande wa Segerea. Kwa na matumaini makubwa ya kwamba ukitoa maji mambo mengine haya hayapasi kuendelea kuwa changamoto katika wilaya yenu ya Ilala na maeneo mengine. Kwa nawataka viongozi tuache kurukaruka, na kila mkuu wa wilaya asimamie kwenye wilaya yake ahadi zote zilizotolewa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, maagizo aliyoyatoa kwenye mikutano yote ya hadhara, aidha alisimamishwa na wananchi akawaambia tutajenga barabara, tutaleta umeme, aidha alipigiwa simu, chochote ambacho rais wetu alikiahidi tunao uwezo wa kukitekeleza kwa wakati. Kwa hiyo kila mkuu wa wilaya ahakikishe tarehe 31 mwezi wa 8 anakabidhi kazi zote zilizoahidiwa kwa miaka mitano, si kwa maneno bali matokeo, na wananchi wakiwa wanafurahia kazi ya kumchagua Magufuli. Ni wasihi sana watendaji wote, aidha wako kwenye sekta ya afya, umeme, maji. Na kwa kipindi hiki mimi na submit ripoti ya utendaji kazi wa kila mtendaji katika mkoa. Manake ni kipindi cha awamu ya kwanza miaka mitano. Kwa hiyo naandika ripoti, nani mkuu wa wilaya mzuri, nani mkurugenzi mzuri, nani meya mzuri, nani diwani mzuri na nani mkuu wa idara mzuri. Na uzuri wako si wa sura wala kujipamba kwenye kioo na kuchana nywele zako, uzuri wa matokeo ya kazi uliokabidhiwa kwa wananchi wako. Tusilaumiane, kila mmoja afanye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.